Wizara ya Usalama imeanzisha mpango wa kuwahudumia wananchi wanaojipata katika visa vya uhalifu wa mtandao katika vituo vya polisi. Hatua hii inatokana na kuongezeka kwa vitisho kupitia mitandao miongoni mwa Wakenya. Kupitia mpango huo, maafisa kutoka huduma ya polisi watapewa mafunzo na vituo vya polisi kuwawezesha kukabiliana na tishio la kimtandao linalodaiwa kuongezeka. Haya yamebainika katika kongamano la chama cha ukaguzi na udhibiti wa mifumo ya taarifa maarufu ISACA kuhusu utawala na hatarini ama hatari mjini Naivasha.
It's a long, I would say it's a roadmap because it's quite complex, but it must be done right. It is also very heavy on resources because there is a requirement to build capacity so that the police officers who are manning those desks have the capacity and the capability to handle those reports.
Crime incidences are rising and cyber incidents are rising and are continuing to become more sophisticated. As member bodies and as technology professionals, we also have to educate ourselves in terms of how to deal with those threats. And we offer a lot of material, we offer a lot of simulations to be able to deal with these real-life threats for these organizations that are being dealt with.